Ni teknolojia mpya ya magari ya umeme na hususan katika maeneo ya vivutio vya utalii, hasa hasa katika mbuga na hifadhi za taifa ambazo zinakuwa na wanyama, na kwa upande fulani maeneo haya yanahitaji utulivu kwa maana ya utunzaji wa mazingira kutokana na jiografia lakini na ekolojia ambazo zinapatikana katika maeneo haya, likiwemo swala la kelele kwa wanyama kidogo huwa sio zuri sana.
Hizi gari kwa kweli zikishaanza kutumika kwa wingi, alivyosema mwenzangu, kuwa mazingira yatakuwa yanafaidi sana, lakini pia mifuko ya watu yatapata nafuu sana, kwa sababu ukishaweka system ya mota na umeme, kuchaji kwa kutumia TANESCO au kuchaji kutokea sola, kuchaji kutokea TANESCO unasevu hela nyingi sana kuliko kutumia dizeli na kuweka kubadilisha oili, kufanya service na kadhalika. Na kutumia sola inamaanisha kuwa wewe kutembea na gari yako ni bure kabisa.
Mtu anapochaji kwenye huu umeme wa TANESCO anahitaji umeme wa nguvu kiasi gani, au ni huu umeme wa kawaida tunaochajia hata simu au kuwasha TV?
Tuna aina mbili za chaja. Kuna chaja ambayo inachaji kwa taratibu kidogo, ambayo unapachika kwenye socket yako ya nyumbani kama ya kuchajia simu. Lakini kama unayo umeme mzuri mkubwa wa 3 phase, umeme utakuwa unakuja mkubwa zaidi kutokea kwenye hiyo chaja na itajaa kwa haraka zaidi.
Na mpango gani sasa kuhakikisha hivi vituo vya 3 phase vinapatikana hata mtaani? Unaweza kama unaenda Karatu imeisha kidogo na
Ni swali zuri sana. Tumeshaanza kuongea na TANAPA, tumeshaanza kuongea na vijiji mbalimbali kwa kila mahali ambapo tunafikiria gari inaweza ikahitaji chaji au mtalii au mtu anaweza kasimama kwa ajili ya mapumziko, tuwe na sehemu ya kuchaji.
In case gari imeharibika inakuwaje? Mafundi wapo?
Kwanza kabisa nilivyokuambia, hii gari matengenezo yake ni madogo sana, kwa sababu ni system tumeiunda, ni simple sana, fundi yeyote anaweza kaiangalia. Lakini tumeingia ubia na Arusha Technical College ambapo tunafundisha mafundi na wanafunzi wapya wapate hii teknolojia, na wao wakiwa wamemaliza chuo waweze kusaidia nchi nzima kwenye kurekebisha haya magari.
Pamoja nami nipo na mkurugenzi mkuu wa kampuni hii ambayo imeleta teknolojia mpya ya magari ya umeme ambayo tunadokezwa kwamba ni kampuni ya kwanza kuleta teknolojia ya aina hii kwa Afrika.
Gari za umeme sasa hivi ndio the future ya dunia. Kwa nini sisi kama Tanzania tusiwe the one of the first in Africa kuweka hii kipaumbele?
Pengine hii teknolojia inaweza ikatumika kwenye magari mengine ya kawaida au ni haya tu ya utalii?
Zinaweza kutumia kwenye hizi rapid travel buses, kwenye pikipiki, na tayari tulishagusia hii kitu kwenye mabasi ya BRT na tupo na mazungumzo nao. Kwa hiyo tunasubiri majibu. Hata wao kama serikali, hizi magari cost yao kubwa kabisa ni mafuta. Ina maana pia wao wakiamua kubadilika kwenye diesel engine na zikienda kwenye za umeme, tutawasaidia kufanya hiyo transition na hii teknolojia ya Tanzania.
Miongoni mwa sekta ambazo zinatarajiwa kufaidika kwa asilimia kubwa na teknolojia hii ni Wizara ya Maliasili na Utalii na sekta nzima ya utalii. Waziri mwenye zamana Dr. Damas Ndumbaro naye anafika hapa. Kuona ni kuamini, na yeye amefika hapa ameona, na tuna imani atakuwa ameamini.
Sisi tunazingatia zaidi utunzaji wa mazingira. Kwa hiyo teknolojia hiyo inakwenda sambamba na utunzaji wa mazingira. Na tuna miradi ya faru sehemu kadhaa, na faru ni wanyama ambao hawapendi kelele hata ya injini. Kwa hiyo teknolojia hii inatufaa zaidi kwenye maeneo yale ambayo tunaweza kufuga hao faru.
Ni teknolojia ambayo ni ya kisasa zaidi katika juhudi ya kutunza mazingira, na sisi kama wana Tanzania Tourism Board tuta advocate kutangaza hii teknolojia kwa sababu itasaidia sana kutunza mazingira na kusaidia kufanya wanyama wawe wametulia wakati wanawatafuta kwa ajili ya kufanya game drive.
George Ming'are ni miongoni au ni moja ya wanufaika wa teknolojia hii.
Ulimwengu sasa hivi unaoelekea, unapokutana na zero emission, kwamba unatumia magari ambayo hayana kelele, hayazalishi air pollution hakuna. Si tu kwamba ni swala la kubana matumizi au kupunguza matumizi ya gharama za kiuendeshaji wa magari haya, lakini pia imetusaidia katika utangazaji wa utalii.
Tunayo tayari Stiegler's Gorge, ina maana tutakuwa tuna umeme kubwa sana Tanzania. Inamaanisha kama magari yetu kama nchi zikianza kutumia hizi teknolojia ya gari za umeme, ile pesa zetu tunayozipeleka nje ya nchi zitaendelea kubaki hapa hapa Tanzania.
Shime kwa Watanzania na Watumiaji wengine wa vyombo vya usafiri pengine kujiunga sasa na teknolojia hii ambayo tumeambiwa ni rafiki wa mazingira, lakini vile vile kwa 70% inapunguza gharama za kutumia mafuta. Mimi ni Doto Kadoshi wa EATV saa 1 na hapa ni Arusha.